Imetanda miongoni mwa baadhi ya wananchi wa hapa manispaa ya Tabora kutokana na kile kinachodaiwa matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha yanayodaiwa kufanywa na kundi la vijana.
Wanafanya matukio yenye kusisimua, yenye kusikitisha na ya kikatili zaidi.
Watu wengi sana, yaani kwa mmoja mmoja watu 10 mkitoka hivi kusema mfanye ulinzi shirikishi, wewe jamaa mwawezi.
Hadi sasa watu kadhaa wameshambuliwa. Baadhi ya waathiriwa wanaeleza namna ambavyo walivyovamiwa na kundi hilo la vijana.
Mulikwa tochi zisizopungua 4 usoni. Sasa nikabidi nikaa nimepigwa bumbuazi, sikuelewa kinachoendelea. Matokeo yake nilikimbiliwa na watu wasiozidi 7 na wakaja wakanizunguka, nikaanza kupigwa. Nimepigwa, nilipasuliwa hapa kichwani, nikachoma mkuki upande wa kushoto huku. Basi nikajikuta sasa nimeanza kuchanganyikiwa.
Baada ya kutupiga tukawa tuna nguvu kabisa, wakaondoka katuacha hapa.
Da, say, pamoja na kwamba taa zipo, usalama hamna kwa usiku.
Watu wameachiwa gerezani, wamekuja kumerudi kwenye maeneo yao, wale vijana hawajajutia. Hawajajutia. Sasa wamerudi tena kwenye hali ile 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 kutufanyia uhalifu.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Laurean Albert amethibitisha kuwepo kwa matukio hayo, huku hatua kadhaa zikiendelea kuchukuliwa na jeshi la polisi.
Bila kujali wala kumuonea mtu, kuhakikisha kwamba tunafanya upelelezi kwa uweledi na uaminifu wa hali ya juu ili anayehusika aweze kuchukuliwa hatua stahiki.
Mapema alfajiri mwanzoni mwa wiki hii, mwili wa askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania aliyefahamika kwa jina la Samuel Machugu mwenye umri wa miaka 28 uliokotwa na askari polisi huko eneo la Kidatu B kata ya Ipuli hapa manispaa ya Tabora, akidaiwa kuuawa na kundi la watu wanaodhaniwa kuwa ni vibaka wakati askari huyo alipokuwa akishiriki shughuli za ulinzi shirikishi jamii kwenye mtaa wake. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.